K, mmepoteza mchezo, mnahisi Engerbe walikuwa imara sana katika eneo gani ambalo limesababisha mpaka nyinyi kupoteza mchezo siku ya leo?
Kwanza congratulations kwa Mazembe, hongera sana, wametuonyesha ushindani wa hali ya juu. So binafsi yangu I feel happy kuona tumeonyesha ushindani na moja kati ya timu bora sana barani Afrika. Mazembe ni bingwa mara tano mfululizo wa ligi ya mabingwa Afrika. So ni heshima kubwa pia. Mimi nimejisikia vizuri, tumepata changamoto kwa sababu tunakwenda kupoteza na unajua kuna vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu ama hawataki kukubali. Tumepoteza na timu bora, ndio timu ambayo tumepoteza nayo. Mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea kulalamika. Binafsi yangu nimejisikia furaha kuona ushindani wa hali ya juu. Of course Mazembe siku zote ni bora, na hii imeonyesha ni kwa jinsi gani wale ambao walikuwa wanasema tumekileta kikosi B. Simba hatupo hivyo, tumeleta Mazembe OG na tumeona ushindani na hichi ndio ambacho tumekipata. Tunarudi kujipanga kwenye ligi, lakini tunarudi pia kujipanga kwenye mechi za ligi ya klabu bingwa Afrika. So binafsi yangu sioni kama walikuwa bora wapi, lakini kiukweli niwapongeze, congratulations kwao, mchezo mzuri, wametupa changamoto nzuri, hongera kwao. Tumepoteza and I feel happy. Tamasha letu limefana, shughuli ya kitaifa imefana. Kwa hiyo binafsi yangu mimi najisikia furaha. Walikuwa wazuri katika maeneo yote, hata Simba walikuwa wazuri katika maeneo yote. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, tayari tumekosea then tumefungwa, lakini tumefungwa na timu bora. Kwa hiyo binafsi yangu I feel happy kupoteza na Mazembe, kwa sababu hata ukiangalia kwenye record za nyuma Simba sidhani kama alishia kumfunga Mazembe, sana sana ya draw, mara nyingi amekuwa so hichi ambacho kimetokea sidhani kama ni kitu cha ajabu. Tunarudi tunajipanga kwenye ligi tayari tupo kwenye mwezi wa 10 tunaingia kwenye ligi ya mabingwa Afrika. So hatuwezi tukajipima na timu ndogo ndogo ambazo hazipo hata amini hata 50 bora kwenye timu za klabu bingwa. So lazima tujipime na timu ambazo tunasabiana nazo. Wao kiukweli ni timu bora na sisi tumejipima nao, tumeona uwezo kwetu ni furaha. Congratulations kwa wachezaji, congratulations kwa kocha, benchi la ufundi, tumefurahi kwa hichi ambacho kimetokea. Tumeenjoy soka zuri, sio soka biriani, ni pira makorokoro, pira makorokoro. Yeah. So hivyo tutarajia kuona pira makorokoro kila mechi ya Simba.
Tumeona full squad ya Simba ile bado ina deni la kuhakikisha Simba inachukua kombe mara tano mfululizo na kufanya vizuri katika mashindano ya Champions League. Kwa kutokana na kikosi au full squad iliyotajwa leo, unauona ukubwa wa kufanya vizuri katika hayo mashindano?
Yeah, of course nauona ukubwa cause nimeona baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Congratulations kwa Kibu Dennis. Of course alikuwa na fight sana. Baada ya kuingia Banda tumeona, lakini pia baada ya kuingia Sakho pia tumeona, japokuwa hakuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi ya leo. Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika, lakini naamini kabisa wachezaji wetu wataendelea kuwa kwenye hali ambayo itatupeleka sisi kwenda kuchukua. Sisi tumesema ubingwa huu wa ligi kuu ya Tanzania bara tutalichukua ili kombe mpaka tuchoke sisi. Hilo halina upinzani, yani halina shida. So kuhusiana na klabu bingwa tutakwenda kuona ushindani wa hali ya juu. Naamini timu itakuwa imejipanga, kwa sababu target za timu yetu sio kushinda mechi za kirafiki ama kufungwa mechi za kirafiki. Target ya Simba Sports Club ni kuhakikisha tunautetea ubingwa wetu, lakini pia ni kuhakikisha tunakwenda kufika hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika. So target ya Simba sio kufungwa ama kushinda kwenye mechi za kirafiki ama kwenye mechi ya Simba Day. Japokuwa tungeshinda ingekuwa ni furaha zaidi. So tumefungwa, bado tuna furaha kwa sababu tumeona kikosi chetu na wachezaji wetu, lakini pia uwanja umetapika bila maneno ya mtu yoyote, uwanja umejaa, show imenoga, watu wako be happy. Sasa hivi watu wakitoka wanaenda kuenjoy after party kidimbwi. So every mwana Simba yoyote anatakiwa enjoy, afurahi. Tumeona kikosi chetu, binafsi nilikuwa nimekimisi sana hivyo, yeah.
Kutokana na kikosi ambacho tulichokiona, kuna maneno anasema kwamba Simba bado hajasajili wale wachezaji ambao wenye quality ya Chama na Miquissone. Comment yako K, una nini la kusema katika hili?
Sidhani kama kuna mwana Msimbazi anaweza akazungumza kuhusiana na hilo.